Kodi 12. Mtu anaweza sielewe. Mliotoka Makete mmepanda basi umelipa kodi, umefika hapo umekunywa maji umelipa kodi, umeenda mgahawani umekula wali umelipa kodi, umetoka pale umechukua bodaboda kuja ukumbini umelipa kodi, bado siku haijaisha, hizo kodi 12 zinafika. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimjibu vibaya mama mmoja, akamwambia nenda kamtafute mume wako achukue mkasi akufanyie operation. Lakini alipoitwa na waandishi wa habari kuhojiwa, akajibu kwamba watu wanaenda kulewa pombe wanasahau kuhifadhi hela za matibabu kwa ajili ya kuwatibia wake zao. Nikwambieni kitu, pombe unapokunywa bia moja shilingi 2000, serikali inakata shilingi 800. Yule mume wa yule mwanamke kwenda kunywa pombe alienda kukatwa kodi ambayo inatakiwa ikamtibu mke wake. Katika biashara za Tanzania, vinywaji vinaingiza mapato makubwa sana kwenye nchi hii. Nataka nimtaarifu, amewarubuni wa Tanzania wasiojua mfumo wa kikodi kuonyesha kwamba wewe ukinywa maji au soda au bia hulipi kodi. Nchi hii kila unachogusa kupeleka kwenye mdomo wako unalipa kodi. Hadi mimba iliyoko tumboni inalipa kodi, kwa sababu mwanamke ukiwa mjamzito unaenda kununua Pampers. Unaponunua Pampers unakatwa kodi ya asilimia 18. Kwa hiyo hadi mimba kwenye nchi hii ipo inaendelea kulipa kodi. Tuache kuongea vitu vidogo kwa Watanzania, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inaamini Watanzania hawajui. Sasa niwaambieni kazi tulionayo Wanachadema. Kazi tulionayo ni moja, hasa baraza la wanawake, kwenda kuwafundisha Watanzania namna gani serikali yao inawanyonya. Na nasema mbele ya umma huu, Makonda licha ya udhaifu wake wote alionao na maigizo yake yote aliyokuwa nayo, at least Makonda ndo alikuwa mwenezi wa CCM aliyejaribu kutetea wananchi, hata kama alikuwa anaigiza. Leo hii huyu Makalla anafika sehemu hataki mtu anyoshe vidole. Kama kweli Tanzania haina matatizo, acheni watu wanyoshe vidole kwenye mikutano yenu. Acheni, acheni. Kwa nini mnafika iena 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 mnaondoka? Kwa nini walimtoa Makonda? Kwa nini walimtoa Makonda? Niambieni Wanachadema, Makonda alikuwa akifika kwenye mkutano anaruhusu vidole wananchi wazungumze. Sisi wakaona huyu mbona anafichua siri huyu? Mmeelewa?
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.